Oya oya, lakini twende bwana mambo vipi? Shwari. Copy and paste ya msanii Ibraah imefanya mambo kwa mitandao ya kijamii, tuseme hivyo. Ya, huu wimbo ni wimbo ambapo msanii Ibraah aliachilia na sakata la Ibraah kati yake na mdosi wake Harmonize Konde Boy ikaweza kutokea hapo, na ilisemekana kuwa Konde Gang inalipisha 1 billion msanii Ibraah ndiye aweze kuondoka ndani ya lebo ya Konde Gang. So msanii Ibraah akaona no, wacha nishirikishe wa Tanzania pia aweze kunichangia. Msanii Ibraah akaweza kuweka kwa Instagram na kuposti akisema kuwa anataka mchango kwa Watanzania aweze kumchangia aweze kutoka pale Konde Gang. Fresh. Muda sio mrefu mdosi wake pia akapost na akatangaza kuwa bwana mdogo nimemchangia 100,000, so you have to pay my brother. So akimwambia nimekuchangia hiyo 100,000, lakini ni lazima ulipe rebo 1 billion ndio uweze kuondoka. So fresh, tuseme hapo bwana mkubwa Harmonize aliweza kutumia professional na ilikuwa poa sana, kwa sababu hakuna neno lingine aliongea, maana jamaa amechangisha na amemsaidia na pia amemwambia you have to pay, maana ni mkataba ndio unasema hivyo, si msanii binafsi ndiye anasema. Huo ni mkataba ambapo pale mnakaa chini kwa meza mnaandika mkataba, so mkataba unasema hivyo. So tuseme hiyo wakati Harmonize alitumia professional, alinyamaza kama kawaida. Msanii mkubwa havai kuropoka ropoka, lazima atulie, na ilikuwa poa, sio mbaya. Muda sio mrefu Diamond Platnumz akatumia huu wimbo wa Copy and Paste. Ndio maana nimewaambia huu wimbo wa Copy and Paste umekuwa copy and paste kwa mitandao ya kijamii. So kuna verse fulani hivi msanii Ibraah anasema ati kuna mchizi wa Mathare na aliweza kupambana akajipata na sasa anaishi wa Tandale, sasa anaishi Mathare. So ni kama alikuwa anaongelea msanii Diamond Platnumz. So huu wimbo ni kama umebamba msanii Diamond Platnumz na akaweza kutumia pale Instagram kwa kuposta za background. Ni kama sasa huo wimbo na kupost umeweza kuchoma msanii Konde Boy. Konde Boy muda sio mrefu akaweza kuattack msanii Diamond Platnumz. So tunajua Diamond Platnumz ni silent killer. Ni msanii ambapo anajielewa kabisa, ananyamaza na kuacha unaropoka na kuacha kabisa. So jamaa akamwataka akasema jinsi juzi ameenda kufanya show za chakachaka pale Nigeria na akaweza kuchangisha pesa ya kupanda ndege. Na sasa hivi msanii Diamond Platnumz hajamjibu kitu yoyote. So tuseme hapa bwana mkubwa Harmonize hajatumia professional kama kawa. Maana wimbo bado msanii Ibraah hapo chini ya lebo ya Konde Gang. So anything can happen kwa Ibraah, inakuwa ndani ya lebo. So tuseme hiyo wimbo pia hizo views, anything else yenye itatoka kwa wimbo ni lazima ingie kwa Konde Gang. So sioni makosa ya Diamond Platnumz kutumia huu wimbo. So tuseme mvurugano ya jinsi jamaa alitoka WCB nini ndio ameweza kurudisha, lakini sio poa, niseme sio poa na haifai. Msanii Harmonize anavaa kuwa na professional, maana ni msanii mkubwa, na pia kwa mitandao ya kijamii yeye hayupo kwa level ya kukimbizana na msanii Ibraah. Ibraah ni kijana mdogo na ambapo ni tuseme huwezi linganisha mtoto mdogo ambapo anagombana na babake. So baba ukionekana unagombana na mtoto yako, hiyo ni aibu kubwa sana. So niseme hivyo. So tuseme msanii Konde Boy ameweza kufanya kitu ambapo sio poa, angenyamaza kimya kama kawaida. So tuseme ili sakata la Ibraah na Konde Boy tulitarajia lizime kabisa, maana ni kitu ambapo ni kitu cha familia. So kuliko lizime linazidi kuchemka sasa. Naona sasa mambo ndio yanaanza upya. Stay tuned mtu wangu. Ni olivisoro7 Media OM. So bwana, as I told you before, ama vile nimeweza kueleza mwanzoni, ili sakata la Ibraah na Konde Boy imekuwa kubwa kuliko ipoe. Sasa hivi ndio tunaona inaanza sasa.
Ikiwa wameanza kurushiana maneno kwa mitandao ya kijamii, mara Ibraah anasema uliwahi niita nyumbani kwako, na msanii mkubwa kama Harmonize ako na ofisi, so ni makosa kuita msanii nyumbani. Na pia Ibraah ameweza kufunguka kuwa alimlazimisha uwe mama yake, so tuseme imeanza ile mambo ya kuzalishana kwa mitandao ya kijamii na kitu ambapo sio poa. Hii kitu ni kitu ambapo inaua brand ya mtu. Ikifika pale ambapo wasanii wanagombana, kuna vile brand yao inarudi chini, maana hakuna mtu atakuja kupatia kazi na akiona we ni mtu wa kuvurugana na watu. So poa, tuseme hivyo. Uzuri pia tumesikia BASATA imeweza kuingia kati na itauliza mmoja mbili au wasanii waweze kutulia. Hii mambo ya kuongea kwa mitandao ya kijamii hizo ni mambo za enzi za kale, sio za muda huu. Muda huu tuko kwa muda wa kufanya kazi na kusapotiana. Hiyo ndio kitu ambapo ipo. Kuzalishana kwa mitandao ya kijamii no. So watu wangu, hili sakata la Ibraah na Konde Boy tuseme ndio linaanza. Mambo mageni yanakuja. Stay tuned, kuwe nasi Olivisoro7 Media kama kawaida OM, uweze kupata habari zetu zaidi. Asanteni sana, Mungu akubariki.